Kwa miaka zaidi ya 20, serikali ya Kenya iliwaahidi wazazi elimu bila malipo kwa kila mtoto. Lakini sasa ahadi hiyo iko mashakani. Waziri wa Hazina ya Taifa, John Mbadi, ameikabidhi bunge ukweli mgumu. Serikali haiwezi tena kufadhili elimu ya msingi na sekondari bila malipo. Ndiyo ndugu yangu, elimu bure si bure tena. Mbadi amesema pesa ziko finyu, wanafunzi wanaongezeka na bajeti imebanwa hadi pumzi ya mwisho. Matokeo, wazazi sasa watahitajika kulipa karo na ada za mitihani ya kitaifa.
For senior secondary school and the 15,000 per child for the junior secondary school, and we work with 1,400 plus per child for free primary education, you will get higher figures than what is in the budget.
Hili si tetesi, ni tangazo rasmi. Kwa hiyo basi, wakati maisha tayari ni magumu, mzigo mwingine unaongezwa. Shule za sekondari za juu ndio zimepigwa vibaya zaidi. Fedha kwa kila mwanafunzi imepunguzwa kutoka 22,000 hadi 16,000. Ni kama kupunguza ugali wakati watoto wana njaa zaidi. Waziri wa Elimu Julius Ogamba naye amekiri pesa haziwafikii shule kwa wakati. Mfumo wa dijitali wa KEMIS umevurugika na kuna madai ya shule za hewa zinazopokea fedha. Na sio tu shule za msingi, vyuo vikuu vya umma navyo viko hatarini.
Equivalent to the number of students in their schools because of KEMIS or NEMIS. It's a big challenge so that schools are operating on deficit. Many students who are in those schools are not getting what they are supposed to get.
The ministry is currently, as I've said, developing the KEMIS system to collect, manage and analyze education-related data from basic education to tertiary education to ensure efficiency.
Satellite campuses zitafungwa. Walimu na wafanyakazi wataachishwa kazi. Gharama zitahamishiwa kwa wanafunzi moja kwa moja. Hivi mtoto wa mtaa wa Kayole au kijijini Marsabit atawezaje kusonga mbele? Wakati milango ya shule inafungwa, mlango gani utabaki wazi?
But you send this money through Tenwek.
Huge figures have been allocated to certain specific schools in specific regions, including allocating resources to ghost schools that do not exist.
You have the directors, you have the sub-county directors. You want to tell us it's because you are lacking a proper system like that one to know there are ghost schools in this country.
On the issue of money going to schools that do not exist, that is a criminal offense. It is not something that anybody can defend. And if that has happened, then we'll pass the information.
Hii si siasa tu, ni onyo, na ni sisi, wazazi, walimu, wanafunzi, tunaobeba mzigo. Elimu isipotiliwa mkazo leo, kesho haitakuwa na maarifa. Itakuwa historia iliyoandikwa kwa machozi ya kizazi kilichoachwa nyuma. Kutoka Kifagio Media, kwa niaba ya Daniel Jonathan, funguka macho, sema, tenda.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.